Hello, habari zenu na wakaribisheni sana siku ya leo. Na leo nimekuja kujibu swali lenu pendwa. Yaani watu wengi sana wananiulizia kuhusiana na mkojo wa asubuhi. Nilifundisha huko nyuma kiasi kidogo sana, na nilipofundisha kiasi kidogo huko inaonyesha watu wengi wanahitaji kujua zaidi. Inawezekana walishapita sehemu zingine zingine wakakutana na mambo mengi zaidi, kwa hiyo wanataka nijaribu kukazia ama niongezee mambo mengine. Jamani, kwanza kabisa kabla sijaendelea na hili darasa, nataka niwaambie kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo niko navyo ama navijua, lakini wakati mwingine huwa sifundishi kwa sababu huwa sipendi kuibua hisia za watu. Yaani kuna vitu fulani unajua ukishaviweka kuna namna fulani unaibua hisia za watu. Yaani kuna namna watu wengine watajisikia kuchukia, watajisikia vitu tofauti tofauti kwa sababu unakuwa tayari umeshashtua akili zao na wao hawajazoea kupokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sana wamezoea kupokea vile vitu vyepesi vyepesi na sio vya kuibua hisia. Kwa hiyo unapozungumza kuna namna fulani wanaweza wakaibua hisia tofauti. Kwa hiyo nimewaletea tena leo darasa hili la kutumia mkojo, lakini napo bado nitazungumza mambo machache, lakini mengine nitayaficha. Atakayetaka zaidi na zaidi zaidi basi ataweza kunitafuta binafsi ama private, na wale ambao wanatafuta namba yangu basi ipo tu pale juu ya page. Ukiangalia hapo juu ya page utaona kabisa namba ipo. Siwezi kuandika namba kwenye kila video hivyo kwa sababu wakati mwingine inakuwa inaleta usumbufu. Kwa hiyo unahitaji namba, angalia pale juu ya WhatsApp utasoma binafsi. Hata kama unataka mafunzo yako binafsi, wewe kama wewe utayasoma wewe kama wewe binafsi. Okay, ni share hapo. Kwa hiyo ambao unanitembelea hapa ni sehemu salama kabisa ambayo utapata kujifunza kutumia vitu ambavyo vimetuzunguka katika mazingira yetu na vingine tunavyo katika miili yetu ili kuweza kujitatulia matatizo mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wengine watakwambia kwamba kama hicho kitu labda kiko katika mwili wangu na kina nguvu, kwa nini hakinifanyii nguvu? Hakikufanyii nguvu kwa sababu hujiunganishi na hicho kitu. Yaani inawezekana kabisa wewe una mwili, una kila kitu, una kope, una nyusi, kila kitu unacho, lakini wewe uko busy kufocus na yale unayoyaona yanayoendelea kwenye ulimwengu wako wa ndani. Kwa mfano uko busy kufukuzia sijui mradi fulani, uko busy na familia, uko busy sijui na nini. Kwa hiyo kuna namna fulani haufungamani na mwili wako. Yaani kuna watu wengine hapa wiki inaweza ikapita hajajiunganisha na mwili wake. Yaani yeye hayupo kwenye upande wa kiroho, hayupo kwenye upande wa kimwili, yeye yupo tu ana heng heng. Yaani sijui kama mnanielewa, lakini wanaoelewa wanaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo chochote kile ukijiunganisha nacho lazima kikuletee nguvu, yani kikuletee mafanikio kulingana na matakwa yako wewe ama maombi yako wewe. Kwa hiyo usishangae chochote kile ukiambiwa kinachotoka kwenye mwili wako na kina uwezo wa kukuletea mafanikio, kwa sababu tunasema mwili wako mzima ni ulimwengu. Kwa hiyo kila kitu unacho hapo. Yaani hapo ulipokaa una kila kitu, una mabonde, mito, milima, sijui jua, mwezi, kila kitu unacho hapo kwenye mwili wako. Lakini ni ngumu sasa kuamini vitu kama hivyo ama kutambua mpaka uamke, yani uamke kiroho ndio unaweza ukaelewa vitu kama hivi. Sasa baada ya kumaliza hivyo, mimi nitakwenda kueleza. Nimeshawapa hiyo nani utangulizi, nimeshawapa. Kwa hiyo unakwenda kueleza jinsi ya kuweza kutumia mkojo wa asubuhi. Kitu cha kwanza kabisa, kwa wewe tu ambaye imani yako inaruhusu haya mambo utafanya. Kama imani yako hairuhusu, tafadhali scroll kabisa. Usisikilize hili darasa, scroll kwa sababu naweza nikakukwaza. Kwa hiyo scroll, nenda katafute video zingine huko. Sasa hapa nazungumza kwa wewe mtu ambaye umeshakata tamaa kabisa, yani umeshahangaika kila sehemu, umeshakwenda kila kona na umeshafanya kila kitu, yani mambo yameshindikana, mambo hayaeleweki. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, jitahidi kula vyakula vizuri siku hiyo. Ukishakula vyakula vyako vizuri, kunywa maji mengi ya kutosha, na unapoelekea kufanya ile zoezi, angalau hata siku 3 nyuma usiwe umeshiriki tendo, na utakuwa tayari sasa kwa kuanza ile zoezi. Saa 9 usiku. Ikifika saa 9 usiku utatafuta na chumvi ya mawe kwa wewe ambaye una mabaraa, yani yamekubamiza kweli kweli. Kwa hiyo utatafuta chumvi ya mawe pamoja na mkojo wako wa asubuhi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, utaweka maji yako nusu ndoo. Ukipata maji ya mvua itakuwa vizuri, ukipata maji ambayo labda yanatoka kwenye chanzo cha chini itakuwa vizuri. Ukikosa, tumia maji yoyote ambayo umeyalaza ndani, sio ya kuchota bombani, yale uliyoyalaza ndani. Ukishapata maji yawe kwenye ndoo nyeupe, na hiyo ndoo iwe kwa ajili ya matumizi yako wewe binafsi. Tafadhali hiyo ndoo usije ukachanganya na watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho tutatakiwa kufanya, utachanganya hivyo vitu. Changanya, chukua mkojo wako, changanya kwenye maji, chukua chumvi, changanya kwenye maji. Tangaza nia yako, yani sema nia zako wewe kulingana na matakwa yako. Kama unataka vitu vikuachilie kwenye mwili wako, zungumza kabisa kwamba mimi fulani mzaliwa na fulani, kuanzia leo natumia hii chemchemu ambayo inatoka kwenye mwili wangu, na ninatumia pia haya maji ambayo pia yametoka kwenye ardhi, na ninatumia pia chumvi ambayo imetoka kwenye ardhi. Kama ambavyo kazi ya chumvi ni kutakasa, basi nikapata kutakasika. Na kamwe hakuna mtu mwingine ambaye ana haya maji ambayo nayatumia kwa siku ya leo. Haya maji ninayo mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo naomba kupitia nguvu iliyopo ndani yangu, basi nikapate kuachilia hivi vitu na viondoke kwenye maisha yangu. Zungumza vitu ambavyo unataka kuachilia kama kuondosha. Naondosha umaskini kwenye maisha yangu, naondosha roho labda za kukataliwa kwenye. Zungumza vile ambavyo wewe unataka. Kama wewe labda unataka kazi, labda unatafuta sana kazi umekosa, zungumza hapo kuhusiana na kazi. Sema kabisa kwamba nahitaji kazi, yani navuta kazi, nataka kila ofisi nitakayokwenda, kila sehemu nitakayokwenda nipate kusikilizwa na wanawake na wanaume. Zungumza vile ambavyo unataka. Ukishamaliza oga kwenye mabega kushuka chini, kisha malizia kichwa. Ukishamalizia hivyo, kaa na utulie, na unaweza ukaogea tu bafuni. Usiende kuogea chooni, ogea bafuni. Kuna wale watu wengine mtu anakwambia sasa mimi itakuwaje kwa sababu choo changu kimechanganyikana na bafu, itakuwaje? Kiukweli kabisa tafuta tu hata beseni. Ukishatafuta beseni, jimwagie tu vizuri, umeelewa? Jimwagie tu vizuri, ama kama chemba ziko tofauti, kuna wale ambao wanatumia choo cha kukaa na kuna sehemu fulani iko tofauti, basi anaweza akauka. Unaweza ukatumia tu sehemu ya pembeni ukaoga zako ukamaliza ukajimwagia basi, ila yasiingie ndani ya choo, umeelewa? Kwa hiyo utajiosha vizuri, utamaliza, utakwenda zako tu kumwaga huko nje. Kama mazingira yanakubana, yani yanakubana kupitiliza, wewe oga tu. Yani kama ndo sehemu yako hiyo hiyo, huwezi kwenda nje kuoga, labda nje huko kumebana, kumefanya nini, hakikisha hiyo sehemu umeisafisha vizuri sana. Ukishaisafisha vizuri sana, kuwe kusafi sana, unaoga. Lakini napendekeza usiogee chooni. Yani unaweza ukaogea tu kwenye beseni, alafu baadaye ukaenda kuyamwaga, ukatafuta tu sehemu yoyote ambayo itakuwa huru ukaogea. Ukipambazuka hiyo saa 12 unawahi sasa kuamka, unakwenda zako tu kumwaga huko nje. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Unaweza ukafanya hivyo kwa muda wa siku 7, siku 3, inategemeana na mambo yako. Na kitu kingine ambacho kinasaidia sana kufungua mambo ni kufunga. Yaani kufunga sio lazima kwamba uache kula kabisa. Kuna vitu unaweza ukavipungua, yaani ukaviacha tu kwa huo muda. Kwa mfano, labda unapenda sana kutembelea social network, unaweza ukaacha, yani kwa kipindi hicho. Unapenda sana kula labda vyakula vingi, nyama, sijui nini, vitu vya mafuta, vitu vya kemikali, unaacha. Unajitahidi kutumia tu vitu vya asili na kiasi kidogo, na unakuwa na utulivu wa kukaa mwenyewe na kutafakari. Ndani ya siku 7 lazima upate majibu, kwa sababu kwenye kufunga huwa kuna majibu ya haraka sana. Kwa hiyo narudia tena, kufunga sio kuacha kula, bali unaweza ukapunguza vitu ambavyo wewe yani unaviona ni vya thamani sana kwako. Ndio maana nasema hata unapofanya hivi, ngono iweke pembeni. Kama kweli unataka kufungua mambo yako, ngono iweke pembeni kabla ya kuanza siku 3, na kipindi hicho unaendelea na hilo zoezi lako, alafu utaongeza siku 3 mbele. Lazima kuna vitu vitaanza kufunguka. Kama kuna kitu chochote kimebana, labda kuna namna fulani, labda unakataliwa sehemu, ama sijui masuala sijui ya mvuto, sijui kila unachofanya hamna, yani hakuna mtu ambaye anakupenda, sijui mpenzi wako anakusumbua, sijui mume wako anakusumbua, sijui nani anakusumbua, sijui mke wako anakusumbua, sijui umeondoka, umetoroka, sijui umefanya chochote kile ambacho kinakusumbua, unaweza ukafanya hivyo na utaona maajabu makubwa. Kitu kingine unaweza ukatumia, yani kuna wakati mwingine mfano kama unataka kwenda labda kama ni kwenda kuomba kazi, kufanya nini, unaweza ukautumia huu, unachanganya kiasi kidogo na maji asubuhi, unajiosha vizuri usoni kwako, paka mafuta ya asili. Yani ukishajiosha unapaka mafuta ya asili, ndo unakwenda sasa hiyo sehemu yako, labda kama ni kwenda kuomba kazi, kwenda kufanya nini, kama ukienda kwa hata usikilize. Kwa hiyo fanya hivyo, jioshe na maji yaliyochanganya hivyo, nenda zako kaombe kazi. Kwa hiyo utapata kazi haraka sana. Kitu kingine kwenye familia, kama kuna magomvi, kuna dhoruba, hauielewi, hiki kitu pia wanakirudia sana. Safisha nyumba yako vizuri, toa makorokoro yote yaliyoharibika, yani ambayo huyatumii ndani. Wewe kama mwanamke, toa makorokoro yote ambayo huyatumii ndani, yani yamesharibika, sijui makopo, nguo, sijui nini, vitu vimeharibika haribika, choma. Ukishachoma maliza, godoro lako geuza.
Yaani godoro lako utaligeuza juu chini, na unapoligeuza sema kabisa, mimi na mume wangu tunaanza maisha upya, yaani familia yangu naizaa upya na inaanza upya, kila baya, kila masijini, utazungumza vyote, yaani nafunika magomvi, sijui nini, kila kitu. Lifunike godoro lako juu chini, alafu chini huko hakikisha kabla hujafunika hilo godoro huwe umesha futa huko chini vizuri, umedeki kwa kutumia maji uliochanganya na chumvi pamoja na mikojo yako ya asubuhi. Kwa hiyo utadekia nyumba nzima na utazunguka hivi, kuzunguka nje. Watoto wako wamekuja kusalimia nyumbani, wazindike hivyo na mikojo yako ya asubuhi. Kabla hawajaondoka, nyunyuzia kiasi kidogo, wabariki pindi wanakwenda kutafuta riziki zao huko wanakokwenda. Na pia pendelea hivyo kumwagilia sehemu zako za nje, pendelea kufanya hivyo, mwagilia. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuliwa pia na chunusi sugu, unaweza ukawa unatumia kiasi kidogo, yani unatumia kiasi kidogo kujipaka sehemu zako za uso, unaacha kwa muda wa dakika 10, alafu unaosha na maji. Ukishaosha na maji, basi kama una mafuta yako yoyote yale ambayo ni mazuri kwa ajili ya ngozi, unaweza ukapaka sasa. Kwa hiyo kama ni kuna namna fulani ngozi yako ilikuwa ina matatizo, basi hilo tatizo litaondoka. Na wakati mwingine unaweza ukawa unaona kwamba kila labda ulikuwa ngozi yako nzuri, watu wanakusifia sana. Watu wengine wana tabia ya kupiga vijicho ngozi, unakuta hakuna mafuta yanayokukubali, yani kila kitu tu kinaacha kinakuwa hakikukubali. Haya, kwa wale ambao watoto hawaeleweki, watoto wasumbufu sumbufu, pia unaweza ukafanya hivyo. Unawekea kwenye matone ya maji, unanuia unavyotaka, unawaosha hao watoto wako. Wale wanaosumbuliwa sijui degedege, sijui kinini nini, sijui mtoto anakuwa na mambo, yani magonjwa yale ndio hivyo, sijui degedege, sijui kinini, sijui wanaita kuna ugonjwa fulani hivi kifafa, ya vitu kama hivyo. Umeshatembea kila sehemu, umeshakwenda kila kona. Fanya hivyo kwa mtoto wako, muoshe hata yani hiyo hali tu inapoanza, kama unakojoa vizuri hayo, yani fanya kama vile unampaka, yani unampaka ile mwili mzima, mpake ama changanya kiasi kidogo na maji mpake, ama tu mpake, yani hiyo hali utaiona inaanza kutulia. Ama unaweza ukachukua kitambaa chochote ambacho kitakuwa kilaini, utatafuta kitambaa, hata kitambaa cheupe ukakitunza ndani. Kwa hiyo unachukua kile kitambaa unakuwa kama vile unamkandakanda sehemu ya nyayo za miguu hivyo, unakuwa unamkandakanda kuzunguka mwili wake. Kuna namna fulani kama sio, yani sio wa kawaida, hicho kitu kitaondoka kabisa, kitakimbia. Biashara yako umehangaika, kila mvuto unaoweka unakufa. Basi chukua, changanya na chumvi ya mawe, nenda kadekia sehemu yako ya biashara, mwagia na nje pia, nyunyuzia nyunyuzia na nje. Kuna namna fulani, kama kuna mtu yote alifanya kitu kibaya katika sehemu yako kitakufa. Kwa hiyo hapo ukianza kutumia vitu vingine sasa itaanza kuleta heri matokeo kwenye biashara yako. Hata kama una vitu fulani ulipewa katumia kwenye biashara yako, havifanyi kazi. Kwa hiyo utafanya hivyo siku nyingine nao utakata siku 7, utachukua sasa kitu kingine kwa ajili ya kusafisha labda magadi, ukasafisha vizuri, ama chumvi ya mawe ukasafisha vizuri, afu ukatumia mvuto ambao ulipewa huko uliko kwenda, utaona mabadiliko yanaanza, biashara yako inakuwa, inaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo hii watu wanatumia mara nyingi sana mbadala kwa vile vitu ambavyo vimeshindikana. Una kidonda ambacho hakiponi, umeshazunguka kila sehemu, kila kona, hakiponi. Pia unaweza kuwa unatumia kuoshea huu mkojo wako asubuhi, hauchanganyi na maji, ila unakuwa unamwagia pale, ndio unakuwa unaoshea kwa muda wa siku 3, unaweza kuanza kuona kidonda chako kinakauka. Kwa hiyo una nguvu kubwa sana. Kuna kiasi cha pesa ambacho unataka, ama kuna kitu chochote unachokitaka, ama kuna mwanamke yote anayekutesa, mwanaume yote anayekutesa, ama yani kuna namna fulani tu anakubadilikia, leo kakubali, kesho kakataa. Andika majina yake kwenye karatasi, loweka kwenye mkojo kwa muda wa siku 7, kama hivi kwenye glass. Loweka kwa muda wa kama siku, no sio 7, 3. Weka kwa muda wa siku 3, utatoa hilo karatasi, utaenda kuliweka kwenye jua. Liwake kwenye, yani likae kwenye jua asubuhi mpaka jioni. Ukishamaliza litoe, lichome vizuri. Ukishalichoma vizuri, pekecha, pata kaunga kake kalaini, chota kidogo sana, nyunyuzia kwenye mafuta yako ambayo unapaka, lakini chukua hayo majivu yake mengine, zungumza unavyotaka, puliza ya pepeluke. Unahitaji kiasi cha pesa za dharura, labda unadaiwa kodi ya nyumba ama unadaiwa kitu chochote kile, na kumekuwa kuna uzito, ulitegemea utapata kwa haraka, lakini unaona muda unakaribia kufika na hiyo pesa unaona kabisa utaitimiza. Fanya hiki kitu nilichoeleza, andika kiasi cha pesa unachokitaka. Yani usiandike kwamba nahitaji, andika tu nashukuru nina labda 700,000. Nashukuru sana na nina 700,000, nashukuru ulimwengu kwa kunipatia hii 700,000. Ukishamaliza hivyo, loweka kwa muda wa siku 3 hivyo hivyo, anika kwenye jua, toa kama kawaida, choma, Unga wake utanyunyuzia kidogo, utaweka, ila sasa usifanye hivyo, kae ndani, kafanye kazi. Jamani, hata mimi nafanya kazi, nauza mkaa, nauza sijui unga, sijui nauza nini, kwa hata mimi nafanya kazi. Mtu akikwambia kwamba eti itakuja tu ukae ndani, huyo mtu ni mwongo, labda uwe mwizi. Kwa hiyo inatakiwa mikono yako ichezecheze, inatakiwa mikono yako ifanye kazi. Kuna matumizi mengi sana kama nilivyowaambia, mengine ni secret na mengine ni asili. Kwa hiyo hayo lazima uyapate binafsi, yaani hayo sio kila kitu cha kuweka hadharani. Mtanisamee kwa hilo. Tunaomba na wewe utuambie labda mkojo wa asubuhi ulishawahi kufanyia muujiza gani? Kwa sababu hapa watu sio kwamba kila mtu hajui matumizi ya mkojo. Pia unaweza ukaloweka kama kuna mpenzi wako anakusumbua, anakutesa, amekukimbia, unataka arudi haraka sana, unaweza ukaweka humo kwa muda wa siku 3, baadaye ukatoa hayo majina yake, ukachoma, ukaanika, ukachoma, ukaongea kwa manuizi yako, ukapeperusha angani. Basi huyo mtu unaweza ukafanya hivyo kwa muda hata siku mara 3, yani ama ukawa unafanya hata wewe mara 3 ama mara 7, inategemeana na wewe. Unafanya kila Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa ikifika unafanya hilo zoezi, utapata matokeo haraka sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, matumizi ni mengi sana, mengi sana. Tunaomba utuambie wewe ulishaitumia kwa matumizi gani na ukapata mafanikio. Tuandikie hapo chini ya comment muujiza wako uliotokea kupitia mkojo, maana wengine ukiwaambia hivyo unakuwa unaona kama umechanganyikiwa ama unahitaji contact, lakini mkojo una nguvu zilizopitiliza. Asikwambie mtu, una nguvu, narudia tena, una nguvu zilizopitiliza. Cha msingi imani yako isiwe inapingana na hiki. Kama inapingana usifanye, mambo yataharibika kabisa. Kwa hiyo kama wewe unaweza kujiunganisha na ni Mwafrika mwenzangu, bibi zako na babu zako walikaa nao vizuri, walikwambia vitu, basi tunaomba ushare na sisi pia kutuambia, kwa sababu tunajifunza. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua kila kitu. Kwa hiyo tunaishi tunajifunza, hata mimi pia nakuwa najifunza kupitia nyie. Kwa hiyo andika chini, wasaidie wenzako, andika labda ulitumiaje na ulikusaidiaje, ili tuweze kuendelea kusaidiana. Kadri unavyozidi kufanya hivyo, basi unazidi kupata baraka. Jiambie maneno mazuri ya ushindi, jiambie usijikatishe tamaa kwenye maisha yako, jiambie maneno mazuri, mimi nitashinda, mimi nitaweza, mimi ni hivi na hivi, ili uweze kupata mafanikio zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama utakuwa umependezwa na hili darasa, usiache kuweka like, lakini kama utakuwa una swali lolote utauliza kitu cha comment. Kama unatamani kutusaidia kwa chochote, andika kwenye comment. Usisahau pia kushare na wenzako ambao unatamani wajifunze zaidi masomo yangu. Tuonane wakati mwingine na kwaherini.